Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa ambayo imekuweko tangu ya jana kubwa kutoka bungeni Dodoma ni kumuhusu mbunge wa Mtama CCM Nape Moses Nnauye ambaye alijiuzulu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ardhi, maliasili na utalii, na wengi wakawa wanajiuliza nini kiini hasa cha Nape Moses Nnauye kujiuzulu nafasi yake hiyo ya uwenyekiti huo. Kwa hivyo katika tweet ambayo ameitweet Halima James Mdee, mbunge huyo wa upinzani kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anasema kwamba hiki ndicho kilichomgharimu Nape wenyekiti kamati ya bunge ya ardhi na maliasili na kutakiwa kujiuzulu haraka. Ni wazi taarifa ya kamati leo hiki kipande hakitakuweko. Hiki ndicho kilichomgharimu Nape wenyekiti wa kamati ya bunge ya ardhi na maliasili na kutakiwa kujiuzulu haraka. Ni wazi taarifa ya kamati leo hiki kipande hakitakuweko. Alafu akaweka kipande cha taarifa hiyo ambayo pengine inaelezwa kwamba ndiyo kiini hasa cha Nape kujiuzulu, na kusomea kama alivyoweka hicho kipande Halima James Mdee, mbunge wa Kawe kutoka Chadema. Zoezi la ubadilishaji miliki na umilikishaji wa mashamba yanayodaiwa kutoendelezwa. Kwa kuwa toka zoezi la ubadilishaji na umiliki upya wa mashamba makubwa nchini yanayodaiwa kutelekezwa kutoendelezwa limeanza, pamoja na nia njema ya zoezi hili, kumekuwa na changamoto na malalamiko mengi kutoka kwa wadau wadau, kwa kuwa malalamiko mengi yanahusisha kutokuwako kwa uwazi wa kutosha kwenye zoezi hili, jambo linaloonyesha kuwa na dalili za baadhi ya watekelezaji wa zoezi hili kujihusisha na rushwa. Kwa hiyo basi, kamati inalishauri bunge iunde kamati teule au kamati ya uchunguzi kuchunguza malalamiko hayo ili kuliweka bunge katika nafasi nzuri ya kuishauri serikali hatua za kuchukua ili kulifanya zoezi hili liwe na tija zaidi kwa nchi. Ana tweet Halima James Mdee, mbunge wa Kawe, kwamba zoezi la ubadilishaji miliki na umilikishaji wa mashamba yanayodaiwa kutoendelezwa, kwa kuwa toka zoezi la ubadilishaji na umilikishaji upya wa mashamba makubwa nchini yanayodaiwa kutelekezwa kutoendelezwa limeanza, pamoja na nia njema ya zoezi hili, kumekuwa na changamoto na malalamiko mengi kutoka kwa wadau, kwa kuwa malalamiko mengi yanahusisha kutokuwako kwa uwazi wa kutosha kwenye zoezi hili, jambo linaloonyesha kuwa na dalili za baadhi ya watekelezaji wa zoezi hili kujihusisha na rushwa. Kwa hiyo basi, kamati inalishauri bunge iunde kamati teule au kamati ya uchunguzi kuchunguza malalamiko haya ili kuliweka bunge katika nafasi nzuri ya kuishauri serikali hatua za kuchukua ili kulifanya zoezi hili liwe na tija zaidi kwa nchi. Sasa hiki kipande cha hii taarifa ndicho ambacho Halima James Mdee anadai kwamba kimeweza kumuondoa Nape kwenye nafasi ya uwenyekiti wa kamati ya bunge ya ardhi na mali asili. Ikumbukwe kwamba Nape Moses Nnauye, mbunge huyo Mtama, alijiuzulu uwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya ardhi, mali asili na utalii, na amekuwa mwenyekiti wa tatu kuachia ngazi hiyo katika baada ya Hawa Ghasia kufanya hivyo kwenye kamati ya bunge ya bajeti mwaka jana, na mwenyekiti wa kamati ya bunge wa kwanza kujiuzulu alikuwa ni Dr. Dalali Kafumu wa viwanda, biashara pamoja na makamu wake Vicky Kamata. Nape ambaye amewahi kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo alijiuzulu mwenyekiti huo hiyo jana jioni wakati kamati aliyokuwa akiongoza inawasilisha taarifa yake ya mwaka 2018 bungeni jijini Dodoma. Katibu wa bunge Stephen Kagaigai amethibitisha taarifa hiyo kwamba ni kweli Nape amejiuzulu. Ni kweli na mimi barua nimeiona, alisema katibu huyo. Ghasia na Nape ambao ni wabunge kutoka mikoa ya kusini wanakumbukwa jinsi walivyotikisa bunge kutokana na sakata la korosho mwaka jana, ambalo jambo ambalo lilifanya serikali kuingilia kati na kwenda kununua korosho kwa wakulima. Mchakato huo wa ununuzi wa korosho unaendelea mpaka hivi ninavyozungumza na wewe. Sasa taarifa ya Nape Nnauye kujiuzulu ni pana kidogo, unaweza ukaisikiliza hapa katika taarifa ambayo tulirusha mapema hiyo jana.
Ninayo taarifa ambayo kubwa kabisa na imeanza kusumbua katika vyanzo vya habari, radio, TV, magazeti na kwingineko kuhusu mbunge wa Mtama kupitia CCM anaitwa Nape Moses Nnauye. Amewahi pia kuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo kabla ya kutumbuliwa na Rais Magufuli. Ametangaza kujiuzulu wenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya maliasili na utalii, okay, na kujiuzulu kwake kunatokana na kile kilichodaiwa ni kugoma kuondoa taarifa ya uchukuaji wa mashamba ya wawekezaji kinyume na sheria. Umeelewa vizuri kwamba mbunge wa Mtama Nape Nnauye amejiuzulu wenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya maliasili na utalii. Kujiuzulu kwake kunatokana na kile kilichodaiwa ni kugoma kuondoa taarifa uchukuaji wa mashamba ya wawekezaji kinyume na sheria. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya kamati ya bunge maliasili na utalii zinasema Nape amejiuzulu baada ya kutofautiana na serikali kuhusu ripoti ya kamati yake. Nape alitaka ripoti ya kamati ya bunge maliasili na utalii iliombe bunge kuundwa kwa kamati teule ya bunge ili kuchunguza utaratibu uliotumika wa kufuta mashamba ya watu, ameeleza mjumbe mmoja wa kamati hiyo. Ameongeza kuwa serikali haitaki kuundwa kwa kamati hiyo, hivyo imeamua kuitumia kamati ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM kumlazimisha Nape kujiuzulu. Taarifa kutoka ndani ya kamati ya bunge ya maliasili na utalii zinasema tayari Nape amemwandikia barua rasmi spika kumjulisha kujiuzulu kwake. Nape alihutubia waandishi wa habari akiwa chini ya vyombo vya usalama na kutetea msimamo wake. Kupatikana kwa taarifa hizi zimekuja siku moja kabla ya kamati yake kuwasilisha ripoti yake, na zinaeleza kuwa kamati hiyo ilikuwa inaleta mapendekezo ya kuundwa kwa kamati teule, jambo ambalo lilihofiwa kuwaumbua baadhi ya wakubwa. Mwaka 2017 Nape aling'olewa kwenye nafasi ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mbunge huyo wa Mtama kutoka pale mkoani Lindi alivuliwa wadhifa wake siku moja baada ya kupokea ripoti ya kamati ya uchunguzi juu ya tukio la uvamizi wa kituo cha television cha Clouds kwa kutumia silaha iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Ripoti ya kamati aliyoiunda Nape kuchunguza tukio hilo ilithibitisha kuwa Makonda alivamia kituo hicho majira saa 5 usiku wa Ijumaa ya tarehe 17 Machi 2017 na alifanya uvamizi huo akitumia askari wenye silaha. Nape aliahidi kufikisha ripoti hiyo yake kwenye mamlaka ya juu yake. Haikujulikana mpaka sasa ripoti hiyo amekabidhiwa nani. Nape ambaye aliwahi kuwa katibu wa idara ya uenezi wa CCM amesema atapata nafasi nzuri ya kutumikia wananchi wa jimboni kwake baada ya kuachia nafasi hiyo. Lakini taarifa hii inathibitishwa pia na katibu wa bunge ndugu Steven Kagaigai ambaye anasema kwamba amepokea barua ya mbunge wa Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye kujiuzulu nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii. Kagaigai amesema kwamba Nape ameandika barua kwenda kwa spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai ya kujiuzulu nafasi hiyo, na nafasi ya spika amempatia nakala ya barua hiyo. Ni kweli nimeiona barua aliyomwandikia spika na mimi nimepata nakala yangu, kwa hiyo ni kweli amejiuzulu, labda awe na mawazo mengine, anasema katibu huyo. March mwaka 2017 Nape aling'olewa kwenye nafasi ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo ambayo hivi sasa iko chini ya waziri Daktari Harrison Mwakyembe. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.